A return to work formula. I've been informed that probably before midday today, the document will be complete. And once the document is complete, the parties are willing to sign that document. Then the document will be filed in court by the afternoon.
We know you had indicated it was the very last, but we would request that in the course of the day we do come back and finalize it here to the extent possible. So if 2:30 is possible, we humbly, humbly, humbly request that we assemble, reassemble at
What we will do now.
As we speak, a joint return to work formula is being concluded, and we would hope that the same would result in the end of this long suffering strike before the end of the day.
Maybe I should have been the last one to speak and just say, praise God. That is thank you.
I'm surprised they are not saying amen, or it's because they are in.
Thank you, my lady. I think they did. Amen.
The parties are hereby directed to file the consent documents when they are ready before the registry. Thereafter, the president of the court will fix the matter for mention for purposes of adopting the consent documents as the parties may have agreed, if necessary.
Ni mambo yalivyokuwa hapo jana katika mahakama ya rufaa. Na tukirejelea taarifa yetu kuu kuhusiana na matumaini ambayo yapo hivi sasa kuhusiana na kusitishwa kwa mgomo wa madaktari ambao umetimu siku 100 hii leo. Hivi sasa tunaungana kwa njia moja kwa moja na mwanahabari wetu Nick Wambua ambaye yuko katika jengo la Delta House hapa jijini Nairobi. Nick, hebu tueleze ni yapi ambayo tunatarajia muda mfupi kutoka sasa?
Naam, bila shaka Mashirima, mwanzo kabisa ni kuwa tuko katika jengo kuu la Delta ambapo bila shaka ndipo kuna ofisi kuu za baraza la magavana. Na kwa muda mfupi ujao, Mashirima, tunatarajia kuwa magavana watakuwa wanakutana na ama wasimamizi wa chama cha madaktari KMPDU. Hii ni kutokana na agizo la mahakama kwanza kuwa iliwapa nafasi pande hizi zote mbili waweze kuafikiana na waweze kukutana ili kuweza kutia kidole ama kuweza kutia sahihi katika makubaliano ya kurudi kazi kwa madaktari. Na hivyo basi Mashirima, ni kuwa kwa sasa kuna mwangaza ama kuna mwanga kidogo kuhusiana na mgomo wa madaktari kwamba huenda labda kabla siku hii kuisha mgomo huu wa madaktari utakuwa umekwisha, na hivyo basi huduma katika hospitali za umma kuweza kuanza kama kawaida. Hivyo basi ni hatua ambayo kwa sasa ni siku ya 100 katika mgomo huu, na tunatarajia kuwa itakuwa ni hatua nzuri tu kwa Wakenya ambao bila shaka watapata taarifa hii kuweza kupata huduma tena za hospitali. Kwako Mashirima.
Asante sana Nick Wambua hapo kutoka jengo la Delta House, tukiwa tunangojea kuona kama mkataba wa kurejea kazini utatiwa saini na baraza la magavana pamoja na chama cha madaktari humu nchini KMPDU. Tutakuletea taarifa za moja kwa moja pindi wakati ambapo hafla hiyo itakapong'oa nanga. Lakini tuelekee katika maeneo mengine na